Ndani ya kambi ya wakimbizi wa ndani ya Roe, jimboni Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kukuruka karaza hapa na pale zikiendelea, mama akiwa amembeba mtoto wake mchanga anaonekana akiingia kwenye kibanda kimoja. Kibanda hiki ni ofisi ya usajili wa vizazi. Mama huyu anaitwa Sifa na ana watoto 6. Amefika hapa ikiwa ni wiki moja tu tangu ajifungue kwenye kambi hii ya wakimbizi wa ndani. Mwanaye huyu anaitwa Filemon.
Et je suis allée faire l'acte de naissance pour l'enfant ici.
Nimefika hapa kusajili mtoto wangu.
Selon moi, c'est important de le faire pour connaître aussi la nationalité de l'enfant et pour connaître aussi réellement l'enfant appartient à moi, pour connaître l'appartenance de l'enfant.
Ni muhimu sana kumsajili mtoto ili kufahamu utaifa wake na kuwa na uhakika nani ni wazazi wake.
Oui, dès que j'ai accouché là à la maternité, 2 jours après, je suis rentrée à la maison.
Nilijifungua mwanangu kwenye wodi ya wazazi.
Et une semaine après la naissance de l'enfant, je suis rentrée encore à la maternité pour réclamer le certificat de naissance.
Siku 2 baada ya kujifungua nilienda nyumbani na wiki moja baadaye nilirudi hospitalini kufuata cheti cha kuzaliwa.
Et de là, on m'a dit de partir directement chez le secrétaire du site là pour enregistrer l'enfant.
Hapo ndio wakanielekeza niende kwa katibu wa makazi haya na ndipo nimefika na kupatiwa cheti cha kuzaliwa.
Je suis venue pour enregistrer. Et de là, on m'a remis l'acte de naissance.
Video ya UNICEF inatupeleka sasa Ethiopia, ndani ya ofisi ya usajili wa vizazi. Mtumishi akiwa na daftari lake la usajili, wanaingia baba na mama pamoja na mtoto wao mchanga amebebwa na mama yake. Kikubwa kilicholeta hapa ni kumsajili mtoto wao aitwaye Yordanos ili aweze kupata cheti cha kuzaliwa. Baada ya kuulizwa maswali na mtumishi kujiridhisha, anawapatia cheti cha kuzaliwa cha mtoto wao na kuondoka. Nje wanapiga picha kumbukumbu, kwani tayari wanamiliki cheti cha kuzaliwa cha mtoto wao. Ripoti ya UNICEF inasema pamoja na ongezeko hilo la usajili wa vizazi kutoka asilimia 75 mwaka 2019 hadi asilimia 77 mwaka huu, bado kuna pengo. Video ya UNICEF ikaturejesha kituo cha afya cha Kasolo kilichoko eneo la Kolwezi, jimbo la Lualaba, kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Katika wodi ya wazazi, Abigail, mtoto mwenye umri wa siku 2 tu, amelala kitandani. Kisha mama yake aitwaye Ruth Fatuma anambeba na kuanza kumnyonyesha maziwa yake. Ana bahati Abigail, kwani ameshasajiliwa kwa kuwa kituo hiki kinapata usaidizi wa UNICEF. Kisha muuguzi Pascaline Tala anaonekana ameshikilia vyeti vya kuzaliwa vya watoto akiwemo Abigail. Ruth anasema,
Batoto yangu sept, ba six abana enregistré, ndio basha kuenregistrer paka mimi.
kati ya watoto wangu 7, watoto 6 hawajasajiliwa. Ni Abigail pekee ambaye amesajiliwa.
Nafurahi enregistrer juu enregistrement ya de naissance itamsaidia mtoto kuma droit yake yote.
Nina furaha kwamba ameshasajiliwa kwa sababu hii itamhakikishia haki zake za msingi.